Karibu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Victoria Media TV. Tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Victoria Media TV ikiendelea kukupeperushia habari tofauti tofauti. Ndugu mpenzi mtazamaji, hakikisha una subscribe na comment na kushare ili usipitwe na habari za kila siku, asubuhi, mchana na magharibi. Hii ni Victoria Media TV, karibu tukupashe. Julai tariki 26 mwaka wa 2025, kundi la waasi wa AFC linaloongozwa na wa M23 linaendelea kupata ushindi wa maeneo katika jimbo la Kivu Kaskazini, huku likiteka eneo la Mlema katika wilaya ya Masisi. Hatua hii imekuja kufuatia mapigano makali ya wanamgambo wa kizalendo maarufu kama Wazalendo siku ya Ijumaa. Mapigano hayo yamezuka licha ya kuwepo kwa mchakato wa amani wa Doha, ambapo makubaliano ya awali ya kusitisha mapigano na kuanza kwa mazungumzo ya amani yalitiwa saini tariki 19 Julai mwaka wa 2025. Makubaliano hayo yalilenga kuhitimisha mzozo wa muda mrefu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ripoti kutoka vyanzo vya habari vya ndani na mashirika ya kiraia zinazoonyesha kuwa AFC M23 ilianzisha mashambulizi dhidi ya ngome ya Wazalendo katika eneo la Mulema na kusababisha mapigano makali yaliyodumu kwa masaa kadhaa kabla ya Wazalendo kulazimika kurudi nyuma. Tukio hili ni pigo kwa matumaini ya amani yaliyoletwa na mchakato wa Doha na linaibua maswali mazito kuhusu nia dhati ya upande zinazohusika katika mzozo kumaliza uhasama. Hali ya usalama katika wilaya ya Masisi na maeneo jirani ya Rutshuru imezorota kwa kasi katika wiki za hivi karibuni, huku kukiwa na ripoti za mapigano ya mara kwa mara kati ya AFC M23 na Wazalendo ambao wanashirikiana na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo ni FARDC. Wakazi wa maeneo yaliyoathirika wanaendelea kukabiliwa na hali ngumu ya kibinadamu, huku wengi wakilazimika kuyahama makazi yao kutafuta usalama. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yameelezea wasiwasi wake mkubwa juu ya kuongezeka kwa ghasia na athari zake kwa raia wasio na hatia. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na jumuiya ya kimataifa bado hazijatoa tamko rasmi kuhusu matukio ya hivi karibuni, lakini kuna shinikizo linaloongezeka na kuchukua hatua madhubuti ili kuokoa mchakato wa amani na kuwalinda raia. Wakati mustakabali wa makubaliano ya Doha ukiwa mashakani, matumaini ya amani na ya kudumu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanaonekana kufifia mara kwa mara, tena vibaya. Katika taarifa isiyotarajiwa, Rwanda imetangaza kuwa iko tayari kutoa msaada wa mafunzo ya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kauli hiyo ilitolewa na Jenerali Mustafa James Kabarebe ambaye kwa sasa ni waziri wa nchi anayeshughulikia Jumuiya ya Afrika Mashariki na mmoja wa watu wenye ushawishi mkubwa katika serikali ya Rwanda. Rwanda kama nchi jirani inayoathiriwa moja kwa moja na athari ya ukosefu huu wa usalama iko tayari kusaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa itataka katika kuunda upya na kuimarisha vikosi vyake, alisema James Kabarebe. Tangazo hili linakuja wakati ambapo uhusiano kati ya nchi hizo mbili jirani umedorora sana. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Umoja wa Mataifa na Marekani zimekuwa zikishutumu Rwanda kwa kuunga mkono kundi la waasi wa M23 ambalo Linadhibiti maeneo makubwa mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kusababisha janga kubwa la kibinadamu. Rwanda imekuwa ikikanusha vikali madai hayo ikisema kuwa inalinda maslahi yake ya kiusalama dhidi ya makundi ya waasi ikiwemo AFDLR yenye asili ya Rwanda na yanayopata hifadhi huko nchini Kongo. Hivi karibuni Marekani ilimwekea vikwazo James Kabarebe binafsi kwa tuhuma za kuhusika kwake katika kusaidia waasi wa M23. Hii hatua inayoonyesha uzito wa tuhuma zinazoikabili serikali ya Kigali. Mpaka sasa hakujakuwa na jibu rasmi kutoka kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusu kauli hii ya Rwanda. Hata hivyo, kutokana na hali ya sasa ya kutokuaminiana na usalama wa wazi, wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanaona ni vigumu kwa Kinshasa kukubali ofa hiyo. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ikisisitiza kuwa sharti la kwanza la mazungumzo yoyote ni Rwanda kuondoa uungaji mkono wake kwa waasi wa M23 na wanajeshi wake kutoka ardhini Kongo. James Kabarebe ni mwanajeshi mwenye historia ndefu katika siasa za maziwa makuu. Alikuwa mmoja wa makamanda wakuu waliosaidia kumweka madarakani aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Laurent Desire Kabila mwaka wa 1997 na hata akahudumu kwa muda mfupi kama mkuu wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kabla ya uhusiano kati ya nchi hizo mbili kuharibika tena. Kauli ya Rwanda inaibua maswali mengi kuhusu nia yake hasa, huku baadhi wakiona kama ni njama ya kidiplomasia kuonyesha nia njema mbele ya jumuiya ya kimataifa na wengine wakitafsiri kama dhihaka kutokana na hali halisi ya mzozo unaoendelea. Mustakabali wa ofa hii utategemea jinsi serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itakavyoipokea na hatua zitakazofuata kutoka pande zote mbili katika mzozo huu tata. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuleta utulivu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO umelaani vikali kuzuka upya kwa ghasia katika eneo la Djugu mkoani Ituri pamoja na mashambulizi mabaya yanayoendelea kufanywa na kundi ya waasi wa ADF katika mikoa ya Ituri na Kivu Kaskazini. Katika taarifa iliyotolewa Jumatano Julai tariki 10 na 23 mwaka 2025, MONUSCO imeelezea wasiwasi wake mkubwa kutokana na matukio ya hivi karibuni ya mwezi wa Julai ambayo yamesababisha vifo vya makumi ya raia wasio na hatia na kuzidisha hali ya kibinadamu ambayo tayari ni mbaya katika maeneo hayo. Ghasia katika eneo la Djugu zimechochewa na mivutano ya kikabila ambayo imekuwepo kwa muda mrefu, huku mashambulizi ya ADF, kundi linalohusishwa na dola ya Kiislamu, yakiendelea kusababisha maafa na hofu kwa wananchi katika eneo ya Beni, Kivu Kaskazini na sehemu za Irumu na Mambasa, Ituri. MONUSCO imesisitiza dhamira yake ya kuendelea kufanya kazi kwa karibu na vikosi vya ulinzi wa usalama vya Kongo FARDC ili kulinda raia na kusaidia juhudi za kurejesha amani na usalama wa kudumu mashariki mwa nchi. Ujumbe huo umeongeza kuwa unaendelea na doria zake za operation za kijeshi ili kukabiliana na vitisho vya makundi yenye silaha na kulinda jamii zilizo hatarini.
Hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inasalia kuwa tete huku makundi mengi ya waasi yakiendelea kufanya mashambulizi licha ya operesheni za kijeshi zinazoendelea za FARDC na washirika wake ikiwemo MONUSCO na majeshi ya kikanda. Jamii ya kimataifa inaendelea kutoa wito wa suluhu wa kisiasa na kidiplomasia ili kumaliza miongo kadhaa ya migogoro katika eneo hilo lenye utajiri wa madini.